Quality kila kukicha, ubora wao ni ubora wa hali ya juu sana, na kikubwa ambacho unaweza kuona kutoka kwao namna ambavyo ukizungumza mechi hii ya Champions League ambayo inakuja, ambayo wanakwenda kucheza dhidi ya National Al Ahly. Al Ahly hii leo kuna message ambayo wamekutana nayo. Umeelewa? Kwa sababu unajua dabi ya Kariakoo kwa ukubwa wake na kwa namna ambavyo kila siku inazidi kukua, leo haikuwa inatazamwa Tanzania peke yake, haikuwa inatazamwa tu Afrika Mashariki peke yake, ni all over Africa. So hii message ya leo ni juzi tu hapa kulikuwa na mechi kati ya mnyama Simba dhidi ya National Al Ahly, sare ya bao 1-1, sare ya bao 2-2. So umeelewa? So message inakwenda across Africa kwenye kile ambacho Young Africa wamekifanya hii leo na quality yao wameendelea kuidemonstrate, wameendelea kuionyesha kila kukicha kwamba sio tu wanaweza wakafanya hiki ambacho wamefanya leo, lakini wanaweza kufanya zaidi ya hapa. Juzi hapa CAF walitoa listi ya timu 10 bora ambazo zinawania tuzo ya klabu bora ya mwaka. Juzi hapa
Na juzi hiyo hiyo wachezaji, tukimzungumzia Mayele ambaye ameondoka ndani ya klabu hiyo pia alikuwemo, lakini Djigui Diarra pia alikuwemo ndani.
Djigui Diarra ameingia kwenye listi, anawania tuzo ya golikipa bora barani Afrika.
Yes, ya wachezaji. Yes, yeah.
Leo hii pale Djigui Diarra amedemonstrate au ameonyesha kwa nini yuko kwenye ile listi. Unajua baada ya Djigui kuwa amepiga pasi ambayo ilisababisha Simba kwenda kusawazisha bao kupitia Kibu Denis. Baada ya pale nilijua labda kwamba Djigui angeweza kupanic, angeweza kuachana na ule mtindo wa kuanza kupiga pasi kuanzia nyuma, lakini Djigui hata baada ya mistake ambayo alifanya aliendelea kuonyesha utulivu, aliendelea kupiga pasi vile vile ambavyo tumemzoea kila siku anafanya. Ile imeonyesha kwamba yule ni mchezaji wa hali ya juu, ana quality ya kutulia hata katika moment ambayo kulikuwa na pressure kubwa sana. So hiyo ni level ambayo Young Africans wako kwa hivi sasa na wanastahili kila kitu ambacho kinaelekea kwako.
Level ya hali ya juu sana, wanastahili pongezi wananchi.